Changamoto ukiwa chuoni ni jambo la kawaida, na kama haupati changamoto sisi tutashangaa kwa nini haupati changamoto, kwa sababu ukuaji ni kitu kipya na maisha ya chuo kwa wanafunzi wetu ni jambo jipya. Kwa hiyo changamoto zinapotokea, wanafunzi hawa huwa wanapewa semina mbalimbali za kuwawezesha kujitambua na kutambua nini wafanye. Taasisi ya Uhasibu ina mwongozo ambao ni mzuri, ambao unatamani wanafunzi wanapotoka hapa wasiwe tu wametoka kimasomo, lakini pia waweze kwenda kupambana na ulimwengu. Kwa hiyo tunatoa products ambazo tunazikuza kwa ajili ya kesho zilizo bora. Kwa hiyo mwanafunzi anapopata boom, ndio maana tunawaita wawekezaji, na ndio maana tunasema tuwe na binti mahiri, ndio maana tunasema tuwe na semina, tuwe na mdahalo, ili na wao waweze kusema yaliyo mioyoni mwao, ili na wao waweze kufungua mlango mwingine ambao unaweza kuwapatia habari zilizoko katika dunia ya leo. Kujua kusoma au kusoma yaliyopo darasani sio kusoma yaliyoko kwenye maisha. Lakini ofisi ya DSS, Directorate ya Huduma za Wanafunzi, yenyewe inaangalia ni jinsi gani mwanafunzi anaweza kupambana ndani ya taasisi na nje ya taasisi na bado akabaki kuwa mahiri na akawa kinara kama tulivyo leo katika mabinti hawa ambao tunawaona. Uwekezaji ni jambo zuri na wanatakiwa kulifanya, na ndio maana tumesema na wenzao ambao ni wawekezaji ndani ya taasisi, pamoja na kwamba uwekezaji wao ni mdogo, lakini waje waone kwamba kuna mtu anasoma hapa anajisomesha, kuna mtu anasoma hapa anaendesha maisha yake, lakini anatengeneza kesho zake zilizo nyingi. Nafikiri walimuona yule binti ambaye yuko mwaka wa 3 tayari ana supermarket 25 anazisupplyia keki zake. Keki tu ambayo hata wewe ukiwa kwenye chumba chako unaweza ukatengeneza na ukaanza kusupply na ukafanya branding, alafu keki zako zikauzika. Taasisi ya Uhasibu ina wanafunzi zaidi ya 20,000. Soko tu la ndani kulikamilisha sio jambo dogo. Kwa hiyo bado wanayo fursa hata wakiwa ndani ya taasisi. Ni jinsi tu wewe unavyopanga muda wako, kuacha kufanya yale ambayo hutakiwi kuyafanya, kufuata miongozo, kujua nini nifanye saa ngapi, ratiba gani ninatakiwa kuifanya wapi. Haya yanaweza yakatusaidia. Lakini wakiwa ni mabinti, natamani sana wajue ya kwamba wanatakiwa kujitunza kwa ajili ya kesho zao zilizo nyingi zaidi. Tulitamani mtaalamu aje hapa waeleze wao wakiwa mabinti wanatakiwa kutunza afya zao, kwa sababu mazingira tulionayo na urembo walionao ni kitu kikubwa sana kwa sasa. Wanaweza wakawa wanashangaa kwa sababu labda nyumbani kwao hawakuwa wanashangaliwa kwa urembo walionao, lakini wakiwa hapa, wakiwa wanashangaliwa, waone ni jambo la kawaida, wajue nini wamekifuata hapa chuoni. Chuoni meja ni kusoma, meja ni kusoma. Na mwanamke ili ujikwatue kiuchumi, unatakiwa uwe na kitu kikubwa kichwani kwako, hicho kitakuongoza zaidi. Kwa hiyo mmeletwa hapa ili muweze kusoma, na kusoma ni zaidi ya darasani. Kwa hiyo msome yale yaliyo mema, mjue nini nitakifanya kwa ajili ya kesho zangu. Mambo ambayo hayafai, yale ambayo mnayajua hayatakiwi kuhusika katika maisha yenu. Kula vizuri, lala vizuri, pumzika, soma kwa wakati, fanya mazoezi. Hizo zitakufanya uwe na afya njema. Na unapopata changamoto, iwe ya kiafya na isiyo ya kiafya, hakikisha unatembelea ofisi zetu. Sisi tupo ofisi namba 102, tuko namba 103 kwa sababu ya guidance and counseling, lakini tuko kwenye dawati la jinsia, gender desk, kwa ajili ya kuleta taarifa zote ambazo ni za ukatili ukiwa ndani ya taasisi. Lakini taasisi inaenda mbali zaidi, tunazo ofisi za wanafunzi kwa ajili ya mambo yote yanayohusika na rushwa. Kwa hiyo ili muwe na kesho njema, hivi vyote ukivifuata, nafikiri unaweza ukafika mbali zaidi. Lakini pia tunawashauri nyinyi kama mabinti na taifa la kesho, tunayo sera ya 50 kwa 50 katika ulimwengu wa leo. Mnatakiwa kuwa viongozi na kujiandaa kuwa viongozi imara. Nasema hivyo kwa sababu makamu wa rais wa TIASO tayari amewaonyesha njia kubwa kwa event hii ambayo amewaandalia. Kitu ambacho kinatakiwa nyinyi kufanya ni kufuata nyayo na kujiona kwamba mnafaa na mnaweza kufanya mambo makubwa. Ukijiamini ndani yako, unatengeneza njia kubwa ya kuweza kufika mbali zaidi. Hakikisha unafuata ndoto zako na maoni yako, mawazo yako, lakini tafuta watu ambao watakusaidia kufika unakoenda. Kuwa mtu wa kukubali kushauriwa na ushaurike, utafika mbali zaidi. Nashukuru sana.